KKKT yaunga mkono uwekezaji bandari.
Amesema Askofu Shoo.
Na juzi tu hapa, juzi kati hapa, nikuibie siri, mheshimiwa alitembelea bandari yetu ya Dar es Salaam. Unajua iko kwake.
Nani?
Yaani nakwambia vitu vyote vizuri viko Temeke. Nimetoka kuzungumza viwanja vya mpira Temeke. Sasa lango la kiuchumi pia liko Temeke.
Ilala ameambulia Ikulu.
Hata Tazara ipo Temeke.
Ah, bwana pia hii Tazara. Tazara iko Temeke ile. Ah, bwana wewe.
Bwana,
Temeke pale.
Ila uwanja wa ndege ule uko kwenye ubazi ubazi.
Ubazi pale.
Ya manusura.
Almanusura.
Alimanusura ile.
Yaani jamaa unakuja unakataa.
Yaani jamani wamefanya ujio mbaya wakakata barabara tu.
Kata tu pale, wakauminya kwa huko.
Wakamwenyewe. Ile uwe uwanja ukawa Temeke.
Temeke. Ndio.
Njia panda ya Ulaya hiyo.
Kwa sababu ukiwa unataka kutua unaona kabisa uwanja wa Taifa wapo, uwanja wa ndege hapa.
Yaani unauona, yaani wakati unatua ule unauona uwanja. Sasa najiuliza, mbona Temeke hapa?
Hapa Temeke tu hapa. Jamaa tu roho mbaya tu wakafanya.
Mipango miji.
Jamaa tu aliamua tu.
Mipango miji.
Ila ule uwanja wakiupanua itabidi uje uingie Temeke.
Umeona shughuli hiyo?
Umeona shughuli hiyo?
Pale maeneo ya kwenda Buza.
Itabidi.
Unaona sasa?
Pale kwenye reli ndio mpaka. Kwa hiyo sasa ile reli labda ndio itakaozuia, lakini huwezi kujua bwana.
Huwezi kujua, ni kweli.
Ya Mungu mengi.
Chumvi ulikuwa unasema ametembelea bandari.
Nilikuwa nasema hapa juzi alitembelea hapa bandari ya Dar es Salaam
Analipi la kutuambia labda?
Ndio.
na akaona shughuli inayofanyika pale.
Ndio.
Na mheshimiwa akatoa neno pale baada ya kutembelea.
Naam.
Zungumza maneno pale.
Haya, nimezungumza.
Ndio. Mheshimiwa,
Nimepata nafasi kama tatu za kwenda bandarini.
Ndio.
Moja ni kwenda nikimsindikiza Mheshimiwa mkuu wa mkoa Albert Chalamila.
Ndio. Ndio.
Mara ya pili nilikwenda nikimsindikiza Mheshimiwa waziri wetu wa ujenzi Mheshimiwa Mbarawa.
Ndio. Mbarawa.
Alikuwa anampeleka waziri mkuu wa Burundi.
Ndio. Ndio, wa Burundi ndio.
Wa Burundi. Kwa hiyo nikapata hiyo fursa. Lakini baadaye mimi nilikwenda mwenyewe kumtembelea mkurugenzi Mrisho.
Wa bandari ya Dar es Salaam Mrisho
Mrisho huyo.
Kwenda kumtembelea pale na kuuliza maswali kadha wa kadha.
ndio. Bwana Mrisho. Bwana ndio.
Muungwana sana yule bwana.
Bwana,
Kwa hiyo ile bandari unajua 90% au na zaidi kidogo ipo kwetu, sisi ndio wenyeji.
Ndio.
Kwa hiyo tunakuwa tuchezi mbali. Unaenda kuwatembelea, unaona mambo yanakwendaje kama hivyo.
Ndio, ni kweli, ni kweli bwana. Bwana yakwendaje? Lango letu la kiuchumi linaenda vizuri.
Imekaaje?
Basi KKT wao wanasema wanaunga mkono uwekezaji wa bandari.
Sawa, KKT anasemaje bwana?
Kimpongeza pia Rais Samia kwa hekima ya kunyamaza, lakini yapongeza kasi ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Bwana, miradi ya maendeleo inaendelea.
Wamekubali.
Huko Busisi, huko sijui wapi, ile daraja lile unaona shughuli inaenda.
Yule Lucky.
Hii barabara ya kwenda tulikuwa tunazungumza uwanja wa ndege. Hii barabara ya kwenda airport hii bana inakwenda kwa kasi sijawahi kuona.
Mwendo kasi ile.
Hii ya mwendo kasi inakwenda kwa kasi sijawahi kuona.
Sana. Sana, sana. Navuka airport sasa hivi.
Na kwa sababu hao nadhani mkandarasi kaambiwa hii ni barabara nyeti kweli kweli. Bana inajengwa usiku na mchana hii.
Anaikimbiza.
Ndio. Barabara muhimu sana ile.
Anaikimbiza.
Na kule kwako mwendo kasi Mbagala inakwenda, mmemuuliza
Inakwenda. Imeisha ile.
Ile bwana, na ina mambo yake.
pia.
Ile tulijaribu tu siku ya kwanza wakati wa kipindi cha 77.
Ikabanduka ile.
Yaani ile kuonja tu siku ya kwanza iliongeza pato milioni 70.
Aya.
Bwana wewe mkuu.
Sio kama ilibanduka ile nani, zege ilibanduka.
Ile siku ya kwanza tukugusa, jaribuni watu waende 77, ikaongezeka hela kubwa namna hiyo.
Kurasa za magazeti.